Odi. Asante, nishafika.
Oh, Bwana Yuda.
Nabii.
Sasa siku bwana, umepotea wewe.
Ah, safi kabisa. Mbona mimi nipo? Hey.
Hebu twende ndani.
Wow.
Ah.
Haina shida. Usijali.
Hebu bana kaa hapo kwenye kiti kwanza.
Nishakaribia. Usijali. Ehe. Hapa kwangu.
Hapa kwako kabisa. Ni kwangu na yaani mimi kwangu. Na wewe ni kwako pia. Kwa hiyo jisikie huko nyumbani kabisa.
Ye nishafika.
Ah. Karibu bwana, hebu nipange.
Ah. Haina shida, nimeshafika sasa bwana. Hadi. Kama unavyojua. Dili la gharama
We.
milioni 2.
We! Milioni 2.
Sasa vipi? Kwa hiyo
Hebu niambie dili lenyewe ni lipoje lipoje?
sawa. Sasa iko hivi. Unasumbua bwana. Sasa ni hivi, mimi naenda bwana. Mimi naenda. Utajifikiria. Ukinielewa basi fresh utanitafuta, mimi naenda.
Kwenda. Mkajua nakuja kunipa dili kali lenyewe hilo.
Oh, Baraka. Neno mmetulia.
Eh bwana.
Wewe bwana.
Kwa hiyo karibu sana.
Ah, asante ndugu yangu.
Mambo yanaenda.
Sasa baba kwema.
Tupo karibu.
Ah, asante bwana. Sema nimepita kidogo.
Ndio. Ah, tumetulia.
Bwana ona nimepita kidogo.
Yaani kama Mungu aishivyo.
Ndio hivyo bwana.
Sawa, sasa.
Sema nimepita kwa sana.
Ndio. Ndio. Hawaenda sokoni.
Sasa boda, unajua nini? Huyu bado damu inachemka. Angekuwa anatembea, bora hata akatembea akaenda sokoni, kipindi anarudi akapanda boda, damu bado inachemka bwana, bado binti. Ndugu yangu.
Kama sokoni na penyewe ni karibu, wewe nenda.
Mdogo wetu huyu.
Alafu wewe ukifika pale mwambie tu mama kupatia vitu na vitu nakuja kulipa, sawa?
Hapo huyu takiwa arudi na boda, sio aende kwa miguu bwana. Bado damu inachemka Neema bwana.
Wewe nenda wahi kurudi lakini, sawa? Usichelewe.
Neema. Wewe ndio unatembea bwana, unapasa pasa miguu.
Wahi kurudi sana.
Haya.
Wahi kurudi wanasonjea tena njaa nini?
Sasa kaka mwenye sikai sana. Naenda mtaa wa pili. Kuna yule mzee wa pale, yule mzee mwenye mambibi mengi.
Ndevu nini?
Nataka nikamlimie pale kwake.
Kwa mwanangu sisi tumekuwa mkulima uongo.
Ah, sasa unajua tena madili bwana kaka. Ah, bwana baadaye bwana.
Naku. Sawa.
Ah, Baraka bwana.
Basi haina shaka mwanangu, mtu alikuta hapa niko nyumbani hapa.
Ndugu yako sijali. Haina shida.
Haya sasa.
Ngoja nikachukue didi.
Poa poa.
Ndugu yako si unajua tena.
Nigawie na mimi bado nikipata nyingi.
Haina shida.
Kwambia
Nilikwambia hivi mimi ukinipatia kazi namaliza. Kazi nzuri. Sasa ngoja tumpigie jamaa simu. Unaongea hapa na Mheshimiwa Jambalika OG. Ya, nimeteka mdogo wako. Inatakiwa utoe shilingi 500,000. Yaani kama utoe 500,000 na mtoa nyongo. Safi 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 sana. Safi sana. Safi sana. Umemsikia, umemsikia, umemsikia. Sitaki maelezo mengi. 500,000. Tuma kwenye hii namba. Nimemaliza.
Kamanda na makamanda. Mimi kazi nimeshamaliza.
Lakini usijali.
Lakini mimi kitu ambacho sipendi ni kona kona. Sasa tutakutana chemba.
Pesa zangu, maokoto yangu. Usinizingue.
Aha.
Mimi nimeshindikana.
Usijali.
Nahitaji pesa zangu.
Sawa.
Sasa mdogo wangu, nafikiri unakumbuka vizuri vitu alivyozungumza mama.
Ndio navikumbuka.
Navikumbuka eh? Jambo kubwa lilikuwa ni upendo, alituhusia upendo, lakini pia kuishi vizuri na watu. Sio, unanielewa? Kwa hivyo sasa sisi inabidi tuendeleze huo upendo. Sawa. Sasa hivi sisi tunaishi peke yetu hapa, tuko mimi na wewe mdogo wangu. Kwa hiyo sasa tuishi vizuri na watu waliotuzunguka. Alafu pia jambo lingine, unakumbuka mama alituachia maduka pia kule.
Ndio nakumbuka.
Kwa hivyo pia lazima tuwe makini na vile vitu ambavyo mama ametuachia. Tuviendeleze visije vikafa. Na kuhusu ile swala ambalo lilikutokea, achana nalo.
Nishaachana nalo kaka. Siku nyingi tu.
Basi vizuri.
Nimwachia Mungu.
Sina mengi ya kuongea mdogo wangu. Kwa haya ambayo nimeongea yanatosha kabisa. Nikukumbushe tu kuwa makini.
Oh, Bwana Baraka.
Ehe.
Nakuona umetulia.
Eh bwana, karibu.
Naona mambo si mabaya.
Karibu sana, karibu sana.
Naona umetulia.
Karibu sana, ingia huku ndani, karibu.
Ai, semishafika kwetu hapa.
Karibu sana. Karibu sana sasa.
Eh, bwana. Naona mambo si mabaya. Naona umetulia.
Aha.
Eh, bwana. Asante sana bwana.
Karibu sana.
Hatari bwana.
Karibu sana, karibu sana.
Eh.
Karibu kae, karibu kae.
Asante bwana, hapa nyumbani bwana.
Ah, sasa sio mchezo. Hivi vitu umetoa wapi?
Eh. Ai, babu si unajua tena.
Ah, sasa yaani umeng'aa sasa.
Eh, bwana si unajua tena.
Ili vazi hapo kama shilingi ngapi?
Ah, sasa hapa ni kidogo hapa unajua nienda kupiga piga kwa kazi kazi huko.
Eh. Eh?
500,000 tu bwana.
500,000.
Hamna bwana. Ah, sema 300,000 hivi nilifanya kazi kwa 300,000. Vipi lakini hapa mnaishije bwana?
Tunamshukuru Mungu.
Eh. Sema nilikuwa nimepotea kidogo hivi siku viwili hivi.
Tunaendelea.
Eh, nilikuwa natafuta tafuta kitu. Unajua tena bwana na mwanamke.
Sawa.
Eh, Neema yupo?
Karibu sana. Neema yupo.
Maji ya kunywa kidogo.
Neema. Neema. Karibu sana sasa.
Eh, bwana ndio hivyo bwana.
Ndio hivyo.
Eh? Baba bwana kwema? Eh, bwana.
Mbona kama unataka kusinzia? Ah.
Ah, analala sasa hivi.
Ah, mletee kaka yako maji hapa.
Eh, maji. Eh, maji ya kunywa. Ita baridi.
Sasa unajua mdogo wangu alimteka bana.
Eh. We, walimteka?
Walimteka Neema.
Eh?
Nikapigiwa simu nikiwa hapa nyumbani.
Eh?
Wakasema bwana leta 500,000.
500,000? Eh?
Kwa hiyo nikafanya kuwatumia hela yao.
I see, watu wa binadamu wana roho mbovu.
Na baada ya hapo ndio wakawa wamemwachia Neema, sasa hivi unamuona nyumbani hapa.
Ah, I see, pole sana ndugu yangu. I see, watu wana roho mbaya yani.
Ndio hivyo bwana.
Ai. Mbona kunipigia simu ningekuja hata kusaidia? I see.
Si unajua hapa duniani hauwezi kupendwa na wote.
Eh. Ah. Ni kweli bwana, ni kweli. Ndio maana sisi tunapendana. Eh, lazima ndio hivyo, ndio maisha yani sahau tu hayo.
Kuna wengine hawakupenda.
Ya sahau.
Au si?
Ya sahau ndugu yangu.
Kweli. Yaani ilinipa wasiwasi sana.
Ah, see.
Ikabidi nichukue fedha dukani kule.
Mhm.
Ndio nikafanya kuwatumia wakamwachia Neema. Kwa hiyo iliniumiza sana, yani sio mchezo.
Ah, see, pole sana. Ah, pole sana ndugu yangu.
Kwanza yani mimi hofu yangu ilikuwa kwa mdogo wangu, maana ndo nimebaki naye peke yake.
Eh. Ah, ni kweli.
Yaani nilikuwa na wasiwasi sana.
Ah, kweli kabisa. Pole pole sana. Ila ndugu yangu na kiu. Ila ndio nimetembea sana nimetoka nyumbani.
Neema mbona amechelewa? Neema! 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 Ah, umeenda kulala mama.
Hivyo bwana. Pole sana. Ah. Neema bwana. Kaka kanisimulia bwana, pole sana. Ah, pole pole pole. Wanadamu wabaya. Ah, se pole, wanadamu wabaya. Kaka pole sana, wanadamu wabaya sana. Ah, kaka pole. Niweke kidogo tena. Maana unajua niko na kiu, unajua nimetembea sana. Neema pole sana. Basi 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 basi.
Asante sana, asante bwana. Ila pole. Sasa mimi kaka, naomba nikuache.
Mbona mapema sana?
Aisee, kuna sehemu naenda, basi unajua tena mambo si mabaya.
Sawa.
Kuna sehemu nawahi.
Ila mimi nilitegemea umekuja tutapiga piga story. Lakini una haraka haraka mzee, uko juu juu kama kifuu cha nazi yani.
Usijali mambo mengi bwana, nitarudi.
Ah, utarudi. Sawa.
Nitarudi ndugu yangu. Wewe ndugu yangu bwana.
Haina shaka. Karibu sana.
Bwana, mimi naomba niondoke.
Sawa, haina shaka, karibu sana.
Sasa usijali bwana.
Unajua hapa nyumbani kwako nini? Kwa hiyo karibu sana.
Haina shida hapa kwetu wote bwana.
Ah, ila umependeza ise.
Si unajua.
Yaani siku ya leo umetisha yani.
Bwana. Haya bwana, usijali.
Kuna watu fulani wanakaa hapa mbele wanajiita bana. Wanakaa msemo kao wanasema ni bana. Sasa ndio wewe leo umekuja vya hatari yani.
Hatari bwana. Ndugu yako una mambo wewe.
Sawa bana.
Sasa mimi naomba niondoke bwana.
Basi haina shaka kaka. Mimi sikutoi nini, niko tu hapa nasikilizia.
Okay bwana. Sasa tutawasiliana.
Sawa, haina shaka, karibu sana.
Haya bwana.
Karibu sana bana.
Ngoja kidogo, si unajua.
Ah, sasa sio mchezo.
Usijali bwana.
Aisenzi akitua hapo lazima akate moto.
Nitarudi tena.
Haya, karibu sana.
Hapo kwangu tu.
Hey. Sawa.
Yuda, karibu tule bwana.
Niambie. Nishakaribia.
Jamani Yuda, hebu karibu. Hebu njoo ule bwana.
Hiyo haina shida.
Njoo, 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 njoo. Hebu kaa hapo tule jamani.
Hiyo haina shida. Nanao kabisa.
Na.
Yaani hapa nanao kabisa.
Ah, njoo.
Nanao nanao na uso.
Ah, usinawe uso bwana. Wewe usinawe uso.
Ama si unajua ni kwenye kula tena.
Jamani. Hebu njoo, njoo kae tule.
Yaani usiwe na wasiwasi.
We. Najua utakuwa na mambo mazuri.
Unakula vitu vizuri. Mwenye madili yenyewe ya gharama. Bwana. Sasa hapa haya ndo mambo yangu.
We. Unajisikia uko nyumbani.
Naenda nyumbani. Sasa Tunda. Unajua ile dili nilikueleza juzi ni muhimu sana. Unajua gharama yake inakuwa shilingi ngapi? Milioni 1.
Milioni 1 na yenyewe sio siaba kuipata hivi hivi.
Milioni 1 sio mchezo. Tunda kweli ile milioni 1 unakataa.
Nimekubali.
Umekubali? Ndio maana nikakutafuta wewe.
Mimi nimekubali. Unajua kwenye masuala ya hela inatakiwa tu nifanye hivi.
Haina shida hapa, haya ndo mama.
Kula bwana, kula kula.
Siku mbili hapa nyumbani. Hapa nyumbani.
Hapa ni kwako. Yaani hapa ni kwako.
Yaani hapa ni kwangu.
Hapa kwako.
Hapa ni kwangu.
Hapa kwako kabisa. Yaani kwangu?
Kwangu.
Kwako.
Tunda. Usijali kama naondoka.
Ah, hakuna shida wewe nini?
Sema chakula chako kitamu. Tunda, unajua kupika?
Ah, ngoja ngoja. Sasa mbona umeenda hata hujanifafanulia?
Kesho nitakupa ratiba nzima, si umeshakubali?
Unakuja kisha saa ngapi ili kuandalia majumati?
Saa 3.
Ah, okay. Yaani huoni unyama. Unyama huo.
Milioni 1. Tunda.
Hey.
Tunda. Yaani ile alipeni. Sema bomba lako linatoa maji mengi.
Aina mama ndo nilivyo.
Tutawasiliana.
Ah, bye.
Usijali. Chakula chako kitamu wewe.
Ah.
Tutawasiliana.
Ah, Yuda mimi unajua vitu vyangu tili kunipatia.
Wewe nenda zako huko bwana, tolea uongo hapa nini?
Yuda Mkarioti.
Nenda zako huko bwana na wewe huyo.
Unajua nilivyoshindikana. Haya.
Nenda zako pumbavu na kipara hapo.
Shem. Shemeji.
Nani?
Rafiki wa Yuda hapo.
Unasemaje?
Sasa shemeji.
Samahani lakini kwa kukusumbua. Aibu aibu aibu. Sasa shemeji, kuna kitu mimi nataka nikwambie.
Sema.
Mme wako anachokifanya. Nimemfanyia kazi, Franco ameninyima, maokoto yangu ameninyima.
Kazi gani umemfanyia?
Subiri na mambo mengi tu nimeyaweka hapo. Alafu kingine anachomfanyia rafiki yake. Pale kwa yule mama ambaye alikufa mwaka juzi yule. Si rafiki yake kabisa. Mama anayomfanyia na mambo mengi nimeyaweka hapo. Lakini siku nikiyaweka hadharani, ama zangu ama zake, tutatafuta na ubaya.
Mambo gani unaweza kuniambia?
Mfikishie message, mwambie hivi nilikuwa nimekuja kuchukua pesa yangu. Nimekutana naye huko njiani. Alafu mchepuko.
Unafanya nini hapa?
Mtanitafuta.
Wewe tafuta kazi za kufanya wewe.
Mimi nimeshindikana. Hai.
Kwenda bwana. Ovyo. Hebu kuwa napeleka utaila wako huko mjinga wewe. Afadhali nimekuona unakuja hapo unajisekesha, unacheka nini? Mimi ni bibi yako. Nimeshaleta hapa mambo yako yote unayofanyaga kwa kipuzi puzi.